Firauni aliyopita alipata maono kwamba atapatikana mwanamfalme atakayekuja kuwa mwiba juu ya utawala.
Musa sio mwana wa mfalme wa Misri, ni mtumwa tu.
Hapana, sio mtumwa, ni mwanangu. Nilimwokota mtoni, nikamleta hapa kama mwanangu wa pekee, kama mwanamfalme wa Misri.
Nilimwambia Firauni aliyopita mwanamfalme ndiye atakayekuja kudondosha huu ufalme, lakini nikapuuzwa.
Toka nje. Wanaume tu.
Hapana, na wanawake na watoto pia.
Wanawake lakini sio watoto.
Wote, haijalishi kijana au mzee, kila mtumwa anayemiliki anaondoka naye.
Si wafungwa na watuhumiwa.
Ndiyo, hatutoacha chochote ambacho ni cha kwetu.
Hapana, hauna haki ya kusema hivyo.
Hapana, ni Mwenyezi Mungu anaongea kupitia mimi.
Mimi ni Firaun.
Mimi ni Musa,
Acha vurugu.
siwezi kuacha.
What is this?
Mimi ndiyo jua, mwezi, mto Nile, mtawala wa falme hii, na mimi ndio mtawala wa maisha baada ya kifo. Kama huyu jamaa ataingia tena ikulu, auawe mara moja. Potea.
Itakuwaje sasa?
Itakuwaje?